13
Mstari wa 16
mstari wa 6.
wa 6. Maandiko yanasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Amen, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Seven Seals kuna ile mnaita Mother Church, ndio hii? Na kuna branches.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mother Church Mungu anaiangalia. Je, unanawiri, unaendelea kuzaa branches na pia kuzaa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika branches Mombasa, Mwingi, Kakuma, Burundi, Taita, anaangalia, je, hayo matawi yanazaa? Na kile kinachozaliwa pale ni chema? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema katika hii, wasipozaa tawakata, tawaondoa. Bishop anamlilia Mungu, anamwambia nipatie mwaka mmoja, niupalilie, niutie maji, utakaporegea, kwa sababu sasa umekuja miaka mitatu sasa na hakuna matunda, hauzai, unatumia ardhi ama rotuba bure, huu ni wa kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Turkana. Haleluya.
Amen.
Nafikiri ujumbe umefika. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Mungu anakuja kila wakati, anakuja. Hakuna mtu yeyote huanza biashara ya kupoteza. Biashara ya Mungu ni ya kuendeleza mbele. Sisi wenyewe tuko hapa kwa sababu Petro, tazungumza kuhusu Petro sasa hivi. Bwana Yesu. Wale wafuasi wa Yesu walipomrejelea Yesu, wito wa kumrudia Mungu, walipoitikia kumrudia Mungu, ndio sababu sisi tuko hapa. Kanisa la Bwana likaendelea kupanuka, kukawa na mazao, ndio sisi tukakuwa matunda. Na sasa sisi ni mbegu ambayo inapandwa tena na inatakana kuchipuka na kuzaa tena matunda mengi. Yaani Yesu alisema pasipo mbegu kuanguka chini na kufa. Kufa kwenyewe ndio hiyo Bishop alikuwa anatuambia hapa mchana, ya kwamba uondolewe mambo fulani fulani ya kwenu, ya kabila yenu, ya taifa, ya ulimwengu, ni mengi tu. Tunapoondolewa yale, tunaanza kuchipuka na kuzaa matunda mengi na mema. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba hapa katika Luka 13 mstari wa 6 hadi wa 9 ya kwamba yeye kwa yoyote yule ambaye hazai, yeye anaondoa, kwa sababu hakuna tofauti na dunia, mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuruka alafu niende masaa yako sawa? Kwa sawa? Okay. Nisomewe tu kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 35.
Maandiko yanasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Nani huyo? Yesu. Haleluya. Huyu ni mwana wa Mungu. Yeye na Mungu ni kitu kimoja. Ni mmoja wa utatu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko nyuma Bwana asifiwe.
Amen zenu huko. Wale wenye watoto, Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Huyu ni mwana wa Mungu. Ameondoka mahali pa kulala saa 9 za usiku. Ameenda kutafuta uso wa baba yake. Sasa wewe na mimi, nafikiri tunatakana kuanza saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo picha? Lakini huyu ni Yesu, hana dhambi, hana dosari, hana chochote ambacho adui anaweza kumnyoshea kidole. Amemrudia Mungu wake kila asubuhi saa 9 ametoka mahali ambapo atakaa peke yake au tafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni challenge kubwa sana. Nisome mstari wa 36.
Maandiko yanasema Simoni na wenziwe wakamfuata.
Simioni na wenziwe wakamfuata. Alafu mstari wa 37.
Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta.
Yaani hata wakati anatafuta uso wa baba yake bado watu wanamtafuta. Watu wanamfuata. Unapoanza kuzaa tunda, matunda, utatafutwa. Haleluya. Hata wilaya watakutafuta. Wewe ulioko hapa, wewe ambaye uko katika Seven Seals, wakati matunda yataanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wajua Yesu alisema hivi, ilikuwa ni mti wa mtini, ama ameona umetoa matawi, akaufata akifikiria atapata tunda.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafuata Seven Seals Mwingi, ameona matawi. Haleluya.
Amen.
Amepata huko Jomvu, ameona matawi, lakini tarajio lake si matawi. Tarajio lake sio ati mti uko green. Anataka kula tunda, na akikosa tunda anafanya nini? Mti yoyote, mti yoyote. Hai. Na isisemekane hivyo kwa Seven Seals katika jina la Yesu.
Amen.
Nafurahi kwa sababu Bishop wa ACK Kenya alijitenga na kanisa la ACK Katibari. Walipoanza kusema ataunganisha hawa mashoga ya kwamba tutabariki ndoa zao, alisema hapo sisi hatuko. Matunda kama hayo sisi hatuzai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop, ukianza kusikia huko huko, lakini ile halitasikika tumaradi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nini? Ya kwamba tunapoanza kuzaa matunda, na ukiangalia msimu wa matunda, watu huangalia tu tunda linaonekana kutoka mbali. Sio mti hufata yule ambaye anakula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu hufata tunda, hata tumbili na nyani hufata tunda mahali wanaiona kwenye mti.
Hata wadudu.
Hata asante. Wadudu hawa wakina butterflies wanakuja wanazaa mbegu yake, wanadunga kidogo, wanaweka mbegu hapo ndani. Kwa sababu wameona nini? Tunda. Kama hakuna tunda, hata hakuna mtu anashughulika. Nyani anapita tu hapo, ni mahali pa kujificha. Lakini kukiwa na tunda, wanadamu, wadudu, wanyama wote. Haleluya.
Amen.
Na branches zote including Mother Church zizae matunda kwa wingi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Matunda ya kupendeza, ya kwamba hata Mungu mwenyewe akija anafurahia kukaa chini ya huo mti kwenye kivuli chake, na wakati nazi zinaanguka, matunda ya kila aina, embe, chungwa, hata ndimu ni tunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata ukwaju ni tunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wa dunia wataanza kuona Jomvu.
Sio ile ya kupiga tarumbeta kama ya wale wengine ikielekea Kilifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yale ambayo unapigia tarumbeta. Sikiza. Kuna mti mmoja ambao ulikuwa unazaa matunda mema, ulikuwa jangwani.
Yeah.
Jina lake Yohana. Sauti ya yule ambaye analia jangwani. Watu walitoka Yerusalemu wakaenda jangwani. Yaani wewe umeacha nyumba yako njema, umeacha mahali ambapo uko starehe, raha mstarehe, unapata mtu mmoja ambaye vazi lake halibadiliki. Hakuwa na vyombo, hakuwa na chochote chema. Anakula kwanza asali kama yule bishop alisema, na nzige. Yaani hata breakfast yake na lunch. Hii ya Seven Seals ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa yale ambayo yalikuwa na zaa, yalikuwa navutia watu, wanatoka mjini wanaenda jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inapatikana wakati tunamrudia Mungu, wakati tunakaa weponi mwa Bwana. Maandiko yanasema mwana wa Mungu anapoinuliwa huvutia watu. Hallelujah. He draws men to himself. Wakati unamuinua yeye, umemwangalia yeye, umefocus kwake. Watu hata huna haja ya kusema tuko na uvuvio, tuko na nini. Hapana. Halaiki. Angalia maisha ya Yesu tu. Yeye ndio mfano mzuri. Hallelujah.
Amen.
The true vine. Ya kwamba watu wanakuja kwake, wanamfuata halaiki. Hey, Bishop. Na hakuwa na vyombo. Haleluya. Manukato mema yanavutia. Mtu ananuka jasho, watu muondokee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kumaliza maandiko katika Yohana 7 mstari wa 53. Hili nataka kulisema tu kwa sababu ya viongozi wetu wa kanisa. Ni mfano wa Yesu, ni Yesu yeye mwenyewe. Yohana 7 mstari wa 53. 52, okay, 52.
Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya.
Okay. Acha nikueleze kwanza kabla hajasoma Yohana 8 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu. Kama jinsi nilisema hapo awali, ametoka amefanya huduma kwa muda mrefu, siku nzima, na amehudumu kila sehemu mbalimbali, na amekuja wakati ameanza kuachilia watu waregee makwao. Na hapo ndio tunasoma kuhusu, na kuna mahali ambapo watu walikuwa wanazozana naye. Ukisoma katika hiyo Yohana 7, hawa Wafarisayo ambao wanamuonea wivu tu, wanaonea ubaya. Na unajua huduma yako inaponawiri, watu waanza kuona kama jinsi wakulima, kwa nini mahindi yangu yako yellow na ya ule yako marefu, yamezaa mahindi matatu matatu? Ndio mchawi hapo huinuka, wivu, anza kutembelea shamba lako usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ilikuwa shamba la Yesu, ya kwamba yeye anaposimama tu hata bila kusema neno, watu wanamfuata, watu wanamwandama. Wale Mafarisayo wakaanza kuona, lakini huyu mtu, lakini huyu mtu, wakaanza kuzozana naye. Sasa tusome hapo mstari wa kwanza na wa pili wa Yohana 8, tuone kwa nini shamba lake lilikuwa linanawiri, kwa nini lilikuwa linatoa matunda mema, kwa nini lilikuwa linavutia watu.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Kila mtu alienda wapi?
Nyumbani kwake.
Na alafu
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
ati ametoka kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kufanya nini? Watu wote wameenda wapi? Wamechoka. Pastor Edward.
Wameenda kulala.
Wameenda kulala, kupumzika, kufreshen up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waoge, wabadilishe mavazi yao, alafu wakule ama wale. Haleluya. Yesu ameenda wapi?
Mlimani. Wapi? Mahali hakuna blanket,
Kuna baridi.
kuna baridi. Haleluya.
Amen.
Hii kazi sio rahisi. Somea mstari wa pili.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni.
Ati hata toothbrush alikuwa naye.
Tumia tu zile za Londiani.
Ni kijani tu hapa na maji ya mtoni yako baridi mno, ndio unaosha na unanawa nayo uso. Kata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii injili sio rahisi. Huyu ni mwana wa Mungu, naye anamrudia Mungu wake kila wakati, kila wakati. Je, sisi? Huu ujumbe wa kumrudia Mungu sio ujumbe rahisi. Wito wa kumrudia Mungu sio rahisi, sio rahisi. Kukaa uweponi wa Bwana. Yaani umetoka kufanya huduma, unaenda mlimani kesha, unaregea, huendi mahali kwa mtu kuuliza breakfast. Hapana. Huendi nyumbani kwako, hapana. Unaregea hapa kanisani. Unangojea watu wakuje na shida zao, uwasaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumrudia Mungu, wito wa kumrudia Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikimalizia, Musa katika kitabu cha Kutoka 24, Musa ameenda mlimani, amekutana na Mungu, amepewa amri za Mungu. Haleluya. Amepewa amri na Mungu. So Moses was called up on the mountain. Labda utusomee mstari wa 12.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Haleluya. Ameitwa wapi tena? Uweponi mwa Mungu kule juu mlimani. Ameenda kuchukua sheria ambazo wana wa Israeli wangeishi nazo katika nchi ya Kanani, nchi ya ahadi, mahali Mungu alikuwa ameahidia baba zao ambaye ni Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sasa huyu Musa akapewa zile sheria na mbao, umesema mbao? Mbao, ile stone tablets ambazo Mungu mwenyewe ndiye aliandika kwa kidole chake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa eh? Sio Musa aliandika, ni Mungu aliandika. Sio Musa alichonga, ni Mungu alichonga. Yaani zile tablets ama zile mbao ambazo zilipewa Musa. Musa akashuka kutoka kule mlima, na hata ni Mungu alimwambia, hebu rejea, kwa sababu alipokuwa uweponi mwa Mungu kanisa lilipoteza mwelekeo, likaanza wana wa Israeli wakajenga sanamu. Wakachukua Yesu wa Tongareni. Wakapata mwelekeo mwingine. Ndio hapa Bishop alikuwa amesema, na hilo neno halijaniondoka katika moyo wangu. Walipokuwa Misri hawakuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuabudu miungu. Walipoingia kule jangwani, Musa alipowaondokea tu, walikumbuka miungu ya Misri. Wakatoa vipuli, dhahabu zao, nini na nini, wakamwambia Aroni, ebu tafadhali. Naye Aroni, hey, kusipatikane mmoja kama huyu katika Seven Seals wa kuelekeza watu pasipofaa, akawaundia sanamu, akawachongea. Yaani hata huo wakati wa 40 days, siku 40 peke yake. Yaani Bishop, umeenda Amerika kufanya huduma ama kukutana na Mungu. Haleluya. Ukirejea hapo unaanza kazi mpya ya kuanza kudeal na watu. Hii mlichukua wapi? Yaani wewe umekuja hapa uweponi mwa Bwana kuteka maji upya, kupata moto mpya, kupata uvuvio, alafu unaregea Mombasa.
Sasa Musa akateremka kutoka katika ule mlima. Tusome katika maandiko kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7 hadi wa 8.
Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Tena wamejiundia na wakasema ndiyo huyo Mungu wenu aliyowatoa Misri. Wamesahau yale matendo makuu Mungu aliyowatendea, tulivyosoma katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4, ambapo Musa aliambiwa waambie, waeleze. Haleluya. Nisomee mstari wa 16 tuone yapi yalitokea.
Maandiko yanasema na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo
Mbao zilikuwa kazi ya nani?
ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Na Yoshua aliposikia kelele za watu
okay, sorry. Ruka uende mstari wa 16.
16, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Mstari wa 19.
19, maandiko yanasema hata alipoyakaribia malango akaiona ile ndama na ile michezo. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Ati Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia hilo? Amechukua sheria ya Mungu, Mungu aliyeunda, akaiandika yeye mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Hasira. Bishop Sova hakuwa siku hizo, angekuwa ashaondolewa hizo hasira. Yeye mwenyewe sheria zote za Mungu akazivunja. Hai? Ebeke mwana. Musa mtumishi wa Mungu anayeona uso wa Mungu amekuja, ameona watu wamepotea, yeye mwenyewe ametoka uweponi wa Mungu, lakini kuna kitu ndani yake ambacho hakijaondolewa. Ni nini hicho? Hasira. Kazi ya Mungu akaichukua, vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu mimi nakubaliana na Bishop 101 and 10, 1000% ya kwamba lazima hivi vitu tuondolewe.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu zinaharibu kazi ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umepewa sheria ya Mungu. Mungu mwenyewe ndio ameandika. Umekuja kwa sababu ya kanisa limeanza kupoteza mwelekeo. Haleluya. Haitapatikana Seven Seals. Ni wale wa kule nje. Ndio sababu watu wengine huchukua fimbo wakaanza kuchapa watu. Nyinyi mnajua niliwatoa wapi? Kama ambaye ni yeye, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We. Kuna mahali. Soma kitabu cha Kutoka 34 mstari wa kwanza na wa pili.
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
Ngoja kwanza. Mungu amefanya nini? Amemwambia Musa afanye nini? Chonga mbao mbili kama zile za kwanza. Hata angesema hapa kama zile zangu. Haleluya. Ehe.
nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari.
Hata Mungu anajua ni Musa alivunja. Mimi nimekupatia mbao zangu, nimeandika sheria zangu, nimeandika maandiko yangu na kidole changu mimi mwenyewe, wewe Musa ukazivunja. Ehe, mstari wa 27.
27, maandiko Akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya.
Kwa sababu ya hasira ya Musa, Mungu sasa amesema hataandika yeye mwenyewe, wewe keti hapa weponi mwangu uanze kuandika. Siku zingine 40 weponi mwa Mungu akimweleza. Na unajua ni jiwe. Si mbao hii ambayo katika Kiswahili nasema ni jiwe, stone tablets.
Yeah.
Kwa hivyo pale ni tindo na nyundo, ama tindo na jiwe.
Mm.
Ka, ka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi nyingi. Kwa sababu ya nini? Hasira ambaye haikuwa imeondolewa wapi? Kwa Musa. Na unajua jukumu si la Mungu kuondolea mtu. Jukumu ni lako wewe umtafute Mungu, uregee kwa Mungu, kumrudia Mungu ili akusaidie, umrudie Mungu ili akuondolee.
Yeah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na ukikataa kumrudia yeye hata kuondolea, atakuacha na shida zako, lakini atakutumia tu.
Yeah.
Lakini kuna mahali utakosea kama Musa, utajikuta umevunja amri za Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mengine nitaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niende katika kitabu cha Yohana 21. Tuangalie picha. Yohana 21 mstari wa 3 na wa 4.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Ngoja kwanza nieleze. Hapa Yesu amefufuka, akatokea wale wanafunzi wake na akawapulizia upepo Roho Mtakatifu, kuvuvia. Okay, kuwavuvia wakiwa chumbani. Hapo ni mlango wa 20. Mlango wa 21 sasa wamebaki peke yao. Yesu amepaa ameenda mbinguni. Ni kama kwenda mlimani. Haleluya.
Amen.
Ni Musa ameenda wapi?
Imani.
Mlimani. Akawaacha sasa. Ameenda kwa baba yake ili aandae, awatumie Roho Mtakatifu. Amewaambia nyinyi mtulie tu Yerusalemu, ngojeni. Sasa tusome mstari wa 3. Kiongozi.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Petro ni kiongozi wa kanisa. Umeachiwa kanisa na Yesu. Ni yule Aroni ameachiwa taifa na Musa. Musa ameenda mlimani kukutana na Mungu. Yesu ameenda mbinguni kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiongozi ameamua mahali nilitolewa hapo ndio ninarejea. Uliambiwa nyinyi nifuateni, nitawafanya kuwa mchungaji, nitawafanya kuwa kiongozi wa ibada, nitakufanya kuwa kiongozi wa praise and worship, nitakufanya kuwa.
Wa vijana.
Haleluya. Unaweza kuongezea yako hapo.
Deacon.
Asha, deacon, mzee wa kanisa, nitakufanya kuwa
Overseer.
evangelist, nitakufanya kuwa right reverend. Haleluya.
Amen.
Amekutoa pale na amesema nitakufanya kuwa, alafu akakuacha kwa muda ni siku 40, kwa sababu alipowatokea alisema siku 50 hazitakwisha.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Na akawatokea, anangojea hizo siku 50 kwa sababu ni kalenda ya Mungu. Siku ya revival ni hiyo siku ya Pentecost, na Mungu hufuata kalenda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilikuwa siku 50 kutoka wakati amejionyesha ametoka kaburini. Siku 50 kutoka siku hiyo akaondoka akaenda mbinguni kwa Baba. Akasema baada ya hizo siku 50 Roho wangu atashuka, nitamuomba Mungu Baba awajaze. Maandiko ni kama kuchukua zile sheria za Mungu na kuziweka katika mioyo ya wanadamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejazwa na Roho. Kwa hivyo tegemeo lako ni Roho Mtakatifu, sio kusoma maandiko katika vibao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero kiongozi mashuhuri, Huyo mimi naenda kuvua samaki. Of course. Kanisa, kiongozi akisema anaenda kuvua samaki, watu wote wanamfuata. Si kondoo anafuata mchungaji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wengine wakamfuata. Wakang'ang'ana usiku kucha, na ujue kulingana na maandiko ya kwamba ukiondoka uweponi mwa Bwana, vile tumesoma kitabu cha Yohane 15, kando na mimi hautazaa. Kando na niache tu, kataa kunirudia, hutazaa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kando na mimi hutazaa.
Mm.
Wale jamani experts wa kuvua samaki, lakini usiku ule ule hawakushika kitu.
Yeah. Mm.
Yesu akaamua, acha nipite hapa. Haleluya.
Amen.
Yesu akapita pale. Watoto, mmeshika chochote hapo? Sasa hakuna. Of course hakuna. Mumeacha mahali niliwaambia, niliwaahidi mkae. Mmeenda kufanya shughuli zenu. Mimi nimekuchagua wewe kuwa mchungaji kondoo zangu. Wewe umeshika shughuli zako za dunia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I think hiyo imesink. Yesu akawaambia, jaribuni upande wa kulia.
Mm. Mm.
Ni bahari ile ile. Hawakuambia songeza mashua pande gani, hapana.
Mm.
Pale pale mko.
Mm.
Wewe tupa nyavu upande wa kulia.
Mm. Mm.
Na ni mchana. Kawaida wao huvua samaki usiku. Hapo ndio hutoa samaki wengi. Ni mchana. Asante Bishop. Wakavua samaki 153 wakubwa. Yohana anasema ni Bwana. Petero aliposikia aliachana na samaki. Huyu huyu ambaye aliambia watu twende, mimi naenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamrudia Bwana. Akachukua vazi lake, akajitwika, akaruka ndani ya maji. Huyo wapi? Kwa Yesu. Akifika Yesu ashashika samaki wake yeye mwenyewe, ashamtayarisha. Alafu wale wengine walipokuja akawaambia, leteni wengine hapa tutengeneze breakfast. Wakikuta Yesu amewatengenezea chakula cha asubuhi, breakfast. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka kukupigia picha. Musa amekuwa mlimani, amerejea na sheria za Mungu. Alipokuta wana wa Israeli wamepotea njia, wamepoteza mwelekezo, yeye katika hasira yake akavunja zile amri za Mungu zilizochongwa na Mungu na kuandikwa na Mungu. Huyu ni Yesu. Yeye hana chochote ambacho kiko ndani yake.
Yeah.
Hana mambo ya ukoo.
Mm.
Yeye kwake kila kitu ni safi. Haleluya.
Amen.
Yeye wakati amewafikia hawa, wamekuja wameketi, aliwaandalia breakfast. Akamwambia ketini mle. Walipokula akamgeukia kiongozi. Haleluya. Petero anasema, unanipenda?
Mm.
Ni kama ile video ulikuwa anasema, are you born again? Are you born again? Hey, I preach the gospel, demons come out. Are you born again? Yesu anamwambia Petero, do you love me? Je, Petero, unanipenda? Anasema, ya, Yesu, unajua. Na unajua mtu akikula akishiba huwa na raha, anafurahi.
Mm. Yeah. Nachangamka.
Wewe unachangamka, unajibu haraka haraka. Ah, Yesu nakupenda sana. Hakuelewa, hakufahamu.
Mm.
Akaulizwa mara ya pili, Petro, je, unanipenda? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, Bwana, unajua ya kwamba mimi nakupenda. Sasa hapo excitement inapungua.
Yeah.
Akaulizwa mara ya tatu. Sasa hapo ndio sasa lile lilishuka ndani ya moyo wake, akaanza kusikia moto, joto ndani ya tumbo.
Mm.
Ile raha ya chakula imeisha.
Mm.
Haleluya. Sasa ndio hii picha nawaambia ya kwamba kwa Yesu, kwa sababu hakukuwa na kitu chochote ndani yake, alikuwa ashaondolewa.
Yeah.
Yaani yeye yuko msafi.
Mm.
Hakukuwa na hasira, ilikuwa ni wewe umenikosea, mimi nakulisha, kula ushibe.
Alafu ndio nikuulize maswali. Ukiwa kwa sababu umefanya kazi usiku kucha na kazi ambayo sikukutuma, ukaelekeza wale wengine mahali ambapo wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni funzo kwa viongozi wote, hata wale wa nyumbani. Mfanyikazi wako wa nyumbani amekukosea, mpatie breakfast akule, mpatie chakula akule,
Apate nguvu ya kuongea.
Apate nguvu ya kuongea, alafu ndio uanze kumuuliza maswali. Usikasirike na kuanza kusomea watu kila. Haleluya.
Anaweza anguka na stress.
Hii
Anaweza angushwa na stress.
anaweza anguka kwa sababu ya stress, labda hata hiyo jambo limemsumbua sana. Unajua Peter na wale wanafunzi wa Yesu walifanya kazi usiku kucha, kwa hivyo wamechoka, usingizi wako nao, hawajakula kitu, hawajashika chochote, stress ni mingi.
Wako na stress?
Yesu akaona hawa watu, acha niwapatie chakula, kula, shiba, tulia. Anacheka, Bwana umekuja, Bwana umekuja. Nimekuja. Lakini Yesu ndani ya moyo wake kuna waka moto fulani. Haleluya. Lakini swali sio la hasira, swali ni la upendo. Je, unanipenda? Haleluya. Ni kazini, wewe ambaye uko na wafanyikazi wamefanya makosa, lakini nakwambia usipomrudia Bwana, yale yatatoka moyoni mwako, itakuwa ni uchungu, itakuwa ni pilipili, itakuwa ni kali, itakuwa ni moto. Haleluya.
Amen.
Naona watu wakiangalia kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunapomrudia huyu Mungu anatuondolea yale ambaye yanakuwa ni chukizo, ambaye yanakuwa ni moto ambao unateketeza watu wengine. Inafanya hata vijana wanaangalia, huyu mami akiingilia kwa nyumba hapa, kwa sababu sikuosha vyombo, ama kwa sababu aliniacha niashe jiko, nichemshe maharagwe, ndio akikuja apike wali. Wali ama mchele? Pastor Mla, wali ama mchele?
Wali. Apike mchele ugeuke wali.
Haleluya. Akiregea wanajua hapa leo tumekwisha, kwa sababu wanajua mama yetu huwa ni mkali. Hapana, tukimrudia Mungu, tukiingia kwa nyumba kunakuwa na amani. Haleluya. Kwa sababu Mungu ametuondolea. Nikuuliza tu swali, je, imekuwaje? Na jibu utakalolipata ni lile ambalo unamsaidia kumrekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Mzee amekuja, ni saa ya kwenda kanisani, shati halijapigwa pasi. Nani alikuwa kupigie pasi? Ama limepigwa pasi likachomeka mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si hayo hutokea?
Kabisa.
Hutokea. Lakini sio wakati wa kuwasha mioto mingine. Hiyo mioto inatoka wapi? Ni yale ambayo hatujamrudia Mungu akatuondolea. Bwana awabariki sana.
Amen.
Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Nenda tu mbele za Bwana. Mwambie nisaidie, nikurudie, nikae uweponi mwako, munibadilishe, nifanane na Yesu. Kila wakati tunapoenda mbele zake, maandiko katika kitabu cha Warumi 8 kinasema tunabadilishwa tufanane na mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anza kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakuhitaji ndani ya maisha yangu, nakuhitaji Mungu, niondolee vizuizi vya kuregea kwako. Nataka huu mwito wa kuregea kwako nikurudie, Mungu wangu, kila wakati, kila siku, usiku na mchana, ni utafute uso wako nipate kubadilishwa, nifanane na Yesu. Uniondolee hasira, uniondolee hali za dunia, Mungu wangu, hali za kina babu na kina nyanya. Katika uwepo wako hapo ndipo nitakapobadilika. Uweponi mwako Mungu wangu ndipo nitakapobadilika. Unaniondolea yale ambayo ni kinyume na mapenzi yako, ili nipate kufanana na Yesu. Mungu wangu, nakuomba unisaidie, niondolee mambo ya dunia kama jinsi Yesu kila asubuhi alitafuta uso wako, usiku.
Wakati mwingine usiku kucha anakuja uweponi mwako akiutafuta uso wako. Mungu, nineemeshe katika neema hiyo ya kutafuta uso wako, ya kurejea uweponi mwako, e Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Hata kanisa, Mungu tusaidie Seven Seals, ya kwamba sisi kama washirika, sisi kama mapasta, bishop, Mungu wangu, tuutafute uso wako, utusaidie, utuondolee yote ambaye yalipandwa na adui shetani, yale ambaye tuliyachukua, yale ambaye tuliingizwa ndani, Mungu upate kutuondolea. Tubadilike, tuwe vyombo safi, tuwe vyombo vya manufaa mikononi mwako, e Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke yako ambaye unaweza kuniondolea hasira, njia zote za dunia, tamaa za mwili. E Mungu wangu, niondolee, angusha kila ngome katika mawazo yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie, nisaidie wewe Mungu, nisaidie, nisaidie. Nasema na nanyenyekea mbele zako, nasema nahitaji msaada wako, nahitaji kuwa uweponi mwako, nahitaji kurejea kwako. E Mungu, wakati mwingi nimejaribu ninashindwa, lakini nishike mkono Bwana, unilete katika mlima wako, unilete uweponi mwako, uniongoze e Mungu wangu, nikae uweponi mwako, nipate kutakasika kupitia moto wako, katika jina la Yesu Kristo. Nifunulie yaliyo katika siri, katika maisha yangu yaliyofichika. Ni wewe ambaye unaweza kunielekeza, kunifunulia Mungu wangu. E Mungu, nipate kuomba upate kuniondolea kama jinsi umeniondolea mengi, lakini kuna mengi ya kina babu na kina nyanya, kuna mengi e Mungu wangu ya dunia hii ambayo napaswa